Msalala oye! Isaka bomba si bomba! Dr. Samia oye! Wangapi wanasema Dr. Samia mitano tena? Nyosha, nyosha, nyosha mikono kwa Dr. Samia. Dr. Samia oye! CCM oye! Dr. Samia oye! Awamu ya tano chini ya hayati Magufuli na Dr. Samia akiwa makamu wake walikuwa na mradi wa kununua ndege ili kusafirisha mazao ya Watanzania yaweze kwenda duniani, ili kurahisisha usafiri. Dr. Samia ameingia madarakani, kama alivyoendeleza mradi wa reli, mradi wa kununua ndege umeendelea, na juzi amenunua ndege kubwa ya kubeba mizigo ya wakulima, mazao ya wakulima yanayozalishwa Tanzania yaweze kwenda nje ya nchi, wakulima wetu wapate pesa. Nani kama Samia? Dr. Samia oye! Anaweza kuingia kuwa mwenyekiti wa kijiji, mwenzake alianzisha mradi mzuri kwa manufaa ya wananchi, yeye akiingia anasema huu naachana nao, naanza ya kwangu, au sio jamani? Hata kwenye familia zetu baba anaweza kufariki ameacha shamba ambalo wamelilinda yeye na mke wake kwa miaka karibuni 50 wanalima. Wakishaondoka wazazi tu utasikia watoto, tuuze, kila mtu agawane cha kwake. Hakuna tena wa kuendeleza lile shamba. Lakini Rais Samia amekuwa muungwana, anaipenda nchi yetu. Alisema miradi yote iliyoachwa lazima aiendeleze ili Watanzania waweze kufaidi matunda yake. Dr. Samia oye! Dr. Samia bomba! Kwa kazi nzuri hii aliyoifanya rais wetu, lazima tumuunge mkono Wanaisaka, lazima tuiunge mkono serikali yake, na lazima tumuunge mkono rais wetu na chama chake, Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Na sisi vijana wake aliotupa nafasi, nataka tuwahakikishie Wanaisaka na Watanzania tuko tayari kumsaidia rais wetu usiku na mchana, kwa sababu nia yake tunaijua, dhamira yake kwa nchi yetu tunaijua, uhodari wake wa kuchapa kazi tunaujua. Tutamuunga mkono, tutamsaidia, tutamsemea na tutamlinda dhidi ya wote wanaotaka kumnyooshea vidole. Dr. Samia oye! Wako watu wakiona maendeleo haya hawapendi, kwa sababu mtaji wao sisi tusipate maendeleo, ili kesho wakija waseme wao watafanya. Sisi tunasema Dr. Samia anachapa kazi, tutamuunga mkono na tunakwenda naye, na 2025 tunasema mitano, 2025 Dr. Samia kwa sababu anastahili. La mwisho nataka niwaambie ndugu zangu, tushikamane na serikali yetu na chama chetu. Chaguzi zinazokuja za serikali za mitaa na vijiji, tushikamane na Chama cha Mapinduzi, tuunge mkono Chama cha Mapinduzi, tuwachague wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Ndicho chama bora, chama makini kinachosimamia shida za watu kwa dhati. Vile vyama vingine bado havijakomaa, ni vijiwe, bado havijakomaa. Sasa usiweze kuwapa watoto shughuli ya mtu mzima, hawataiweza. Usiwape watoto shughuli ya nani? Wataweza? Shughuli ya kuongoza ni ya Chama cha Mapinduzi. Tutahakikisha tunawaletea wananchi wagombea bora, wagombea wanaokubalika, wagombea wenye sifa. Wachagueni ili wakaendeleze gurudumu la maendeleo la hapa Isaka na hapa Kahama. Mwisho kabisa, nawashukuru sana ndugu zangu. Nimewaona viongozi wenzangu hapa, kamati ya utekelezaji taifa, mzee wangu Nyakanyenge pamoja na viongozi wengine. Nawashukuru sana kwa mapokezi haya.